Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Katika somo la kwanza, waraka kwa Wakolosai, Paulo anawasisitizia Wakolosai kwamba Kristo ni kila kitu. Yeye ni mpatanishi kati yetu na Mungu, ni mpatanishi wa viumbe vyote. Tangu mwanzo yeye alikuwepo, yeye ni mzaliwa wa kwanza, mtoto wa kwanza, mzaliwa wa kwanza, anaambiwa vitu vingi na baba yake. Yesu mwana wa Mungu, yeye ameambiwa kila kitu na Baba. Yeye na Baba ni wamoja na ametushirikisha sisi kwa upendo mkubwa. Kwa hiyo Paulo anasisitizia kuhusu nguvu ya Kristo kwamba wasije wakafika mahali wakatetereka kiimani, wakifikiri kwamba Yesu hana nguvu, lakini ukweli ni kwamba Yesu ana nguvu ambazo ni za ajabu, kwa sababu yeye ni mzaliwa wa kwanza, ni wa kwanza kabisa kabla ya viumbe vyote hata kuwepo, yeye alikuwepo. Kwa njia ya Yesu vitu vyote vimefanyika. Hii ni nguvu ya hali ya juu ambapo anatutaka sisi tumtumainie Kristo. Na katika somo la Injili tunasikia Mafarisayo wanawashtaki wanafunzi wa Yesu kwamba kwa nini wanafunzi wa Yohane wanafunga lakini wanafunzi wa Yesu hawafungi. Ndugu zangu, mtindo wa kushtaki ni mtindo wa wale waamini ambao daima wanajaribu kuishi kwa kushtumu wengine. Yaani ukiona mtu ambaye anaishi kazi yake ni kushtaki shtaki, na kwenye Biblia anayeshtaki shtaki ni shetani. Shetani kazi yake ni kutuchongea kwa Mungu. Yaani kila ukikosea tu anashtaki kwa Mungu. Huu ni mtindo wa shetani, ndugu zangu. Sasa Mafarisayo waliiga hii tabia ya kishetani ya kushtaki shtaki, ya kuwinda, maisha ya kuwinda. Hili ndilo tunaloliona katika Mafarisayo na waandishi wanapowashtaki wanafunzi wa Yesu. Bwana amewapa divai mpya, lakini wao hawakubali kubadilisha viriba. Mungu ameshakupatia neema, lakini wewe hutaki kubadilika. Yaani wewe ni kama kiriba cha kuwekea divai ya Mungu, lakini wewe hutaki kubadilisha viriba, unataka uendelee na maisha ya zamani. Watu wengi tumeingia katika roho hii ya ubatili na ya kiburi na ya mabishano. Mtindo wa Kikristo ni ule wa heri, ndugu zangu. Ile heri Mathayo sura ya 5, zile heri zile 8 zile ndio mtindo wetu wa kimaisha Kristo: upole, unyenyekevu, uvumilivu katika mateso na kupenda haki na sio kuhukumu wengine kila wakati. Mtindo wa Kikristo, ndugu zangu, ni ule wa kuamua kukaa katika heri. Ikiwa unataka kujua mtindo wa kuishi Kikristo, basi ishi zile heri. Zile heri ndio msingi wetu, ndio divai yetu ya kujaza kwenye viriba. Na hizo heri zinatakiwa zikae mahali. Heri wapole, heri moyo safi. Ndugu zangu wapendwa, heri ni viriba vipya vya divai, ndiyo njia ya kufikia kwa Yesu. Tumwombe Yesu atusaidie ili tuweze kuwa ni watu wa kupokea mema, ya kupenda pia kutafuta baraka kutoka kwenye maisha ya watu. Wengi wetu tuna tabia ya kuwinda wengine. Wengi wetu tuna tabia ya kutafuta dhambi za watu ili tuzipeleke wapi? Kwanza huwa mimi nafikiria wewe una dhambi, alafu unatafuta tena za watu wengine. Ukizichanganya si ndio unalipuka bomu kabisa. Hebu jitahidi, tafuta mema kwa watu, waombee hata wale wanaokosea. Tengeneza tabia ya kuwaombea, kuwaombea zaidi, kuwaombea zaidi. Ukifanya hivyo utakuwa muombezi. Utakuwa kama Kristo. Kristo kazi yake anatupatanisha sisi na Baba, sio kutushtaki, anatupatanisha na Baba. Tengeneza tabia ya Yesu ya kupenda kuwaombea watu, kuwatakia watu heri, kufurahia baraka zao. Epuka tabia za kishetani za kutaka tu kushtaki shtaki, kuwindawinda kila wakati. Nakutakia siku njema. Mwenyezi Mungu akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.